Muona kuwa ni mwanamke huyu, mwanamke atakuwa na malezi mazuri kwa watoto wangu, mchukue shekhe, na umpende huyu mwanamke na uishi naye kwa wema, kwa sababu yuko na kheri nyingi. Asiyekuwa na hili ana lile. Yawezekana hii kheri labda sio kusema eti ni mzuri sana, sio mzuri sana, unaona, lakini akawa na kheri nyingine, ni mama bora kwa watoto. Hii si kheri? Kitu ambacho kinawaumiza baadhi ya wanamume leo, wakati mwingine ubinafsi wa kutazama tu maslahi yake, ya kutazama burudani zake, atazami burudani ya watoto ambao wanaweza wakapata kwa huyu mama. Kuna mwanamke ambaye umemuoa, watoto wako watafaidi kupitia huyu mama. Na ikumbukwe ya kuwa katika haki za mtoto kabla hajazaliwa kuchagua mshirika bora katika maisha. Ndugu zangu, tunaelewana vizuri? Kuchagua mshirika bora katika maisha ni mojawapo katika haki ambazo unamtekelezea mtoto wako hata kabla hajazaliwa. Unapochagua mke mwema au mume mwema, bimaana unakuwa umemtendea haki mwanao, umemfanyia vizuri mtoto wako. Huko mwanamke uende kuolewa na wavuta bangi, mtoto anakuwa anazaliwa, anakutana baba yake ni mvuta bangi, umeenda kumchagulia baba gani? Wewe mwanamume umekwenda kumchagulia, umeenda kuchagua mwanamke ambaye asiyekuwa na tabia njema, mwanamke mwenye mdomo. Watoto wako wanazaliwa, wanamkuta mama yao ni mwenye mdomo, umewachagulia mama gani? Au umeenda kumuoa mwanamke ambaye ni mshirikina, kazi yake ni kukupachika tu malimbwata. Watoto wanazaliwa wanamkuta mama mshirikina, umewapa mama gani?